Hi, in this video tutaangalia mambo na printing on envelopes. Kama vile tunaona hizi envelopes ziko na printing things printed on them. Kwa majina naitwa Gathiu na nimekuwa nikifanya hii printing on envelopes. Mostly clients wengi wangu ni kanisa, kutengeneza envelopes za mostly tithes and offerings and such. So kwa hii video tutaangalia mambo kadhaa: kwa nini to print on envelopes, kuchagua the right envelopes for printing. Juu sio envelopes zote huwa nzuri ikikuja ni kuprint, na pia working with envelopes on inkjet versus laser printers. Wacha tuanze na sababu huwa tuna print kwa envelopes. Kitu ya kwanza ni eti printing on envelopes adds a professional look to business letters and event invitations, enhancing the presentation and reinforcing brand identity. So kitu moja ni professionalism, na usually ukiangalia kama tuseme kama mashule hivi huwa wanafanya branding ya envelopes. So ukiangalia hata hiyo bahasha inakaa professional, or banking institutions na biashara zingine kama hizo ama institutions, unapata hiyo envelope kuna vile inakaa professional juu imeandikwa pengine jina ya hiyo shule, jina ya hiyo kampuni, jina ya hiyo benki or something of that kind. So kuna vile inakaa professional. And then event invitations. Kama unaita mtu kwa event, let's say like a wedding, you can choose to write the name of the one you are inviting on that envelope. Na hiyo envelope sasa itakaa, it will stand out. Kuna vile sasa inakaa unique. So it enhances the presentation and reinforcing brand identity. Brand identity ni vile unataka jina ya biashara yako ijulikane in a certain way. So pia una brand the envelopes. So kila kitu you brand, even you brand maybe your shop and also your envelopes, so that even those envelopes mahali zinaenda zinajulikana zimetoka kwa either biashara yako or kazi tu yenye unafanya. So it's also helpful for clearly labeling envelopes intended for specific purposes. For example, sasa kwa kanisa kuna bahasha zingine ni za offerings, zingine ni za tithes. So actually when you print on these envelopes, kuna vile una specify ama una print on that envelope ati this one is for offering and this one is for tithes. So those envelopes zitakuwa na tofauti kulingana na vile mtu anataka kuzitumia. Na kama in any case kazi yako ama mambo ya unafanya inahitaji kutumia bahasha na zinahitajika kuonekana this envelope is for this purpose na hii envelope ingine ni ya kazi hii, hii kuprint on them inasaidia kwa hiyo kazi. Then we look at choosing the right envelopes for printing. Nimesema sio bahasha zote zinakuanga nzuri ikikuja ni kuprint, zingine huwa zinakataa. Na huwa kuna aina mbili za bahasha. Kuna hizi tunaita banker envelope na pia tuko na pocket envelope. Banker envelope ni ile flap yake iko kwa on the longer side of the envelope, na hii ingine ya pocket envelope ni yenye iko kwa on the shorter side.
Now imagine a pocket, kama mfuko ya shati ama mfuko ya trouser. Unapata it's deep and then it has a small space at the top. Ndio maana inaitwa pocket envelope, and then this one is called the bunker envelope. So anytime you confuse pocket na bunker, just imagine a pocket, like the back pocket of a trouser or the pocket of a shirt. So hii ni ndefu, ni deep, alafu hapa juu ndio unafungulia, na hii ingine it has a wider opening. It's called the bunker envelope. Sasa ikikuja ni kuprint, generally pocket envelopes fit better than bunker envelopes because of the flap. So hii flap ikikuja ni kuprint, hii flap ya bunker envelope inaweza kusumbua kuliko hii ya pocket envelope. Juu hii ya pocket envelope ni dogo, lakini hii ni kubwa. Tena mahali sana sana huwa tuna print, tunaweka information ni hapa nyuma, this part. Haya, alafu hii it's on the back side of it, that space. Lakini ikikuja sasa ni kupita kwa printer, hii flap inaweza sumbuana na printer, lakini hii it's not as much. So generally tunasema pocket envelopes fit better than bunker envelopes because of the flap. By feeding tunamaanisha vile itaingia kwa printer, iprintiwe na itoke vizuri. Now, lakini haimaanishi ati hii these are the bunker envelope ati huwezi print nayo, bado unaweza print nayo, but preferably when it comes to printing you better choose pocket envelopes. Lakini bado kuna bunker huwa zina print vizuri sana bado. So the make of the envelope also affects printing. So some envelopes cannot go through the printer because of their quality. They fold or crumple as they are pulled in. So unapata sio bahasha zote zinakuwa na quality yenye unaweza print vizuri nayo. Kuna bahasha zingine kulingana na vile zimetengenezwa, material they are cheap. Ukienda kuprint, as they get pulled in, ama vile printer inazichukua ndio hizi ziingie ndani ya printer ziprintiwe, unaona zinakataa, they just crumple, zinakujika, zinakataa kuingia kwa machine. So ni vizuri kununua envelopes kama unataka kuprint, angalia quality juu sio envelope zote zinaweza, the make of the envelope ama vile imetengenezwa inaweza affect vile itaprintika ama kama itakataa kuprint. Now working with envelopes on inkjet printers, and inkjet printers, they work by spraying liquid ink on the paper. So hiyo ni kusema they use liquid ink, and then as the envelope passes through itapakwa hiyo liquid ink. Now hizi inkjet and printers actually they are best suited, ama ndizo nzuri sana ikikuja ni kuprint envelopes, because they handle different sizes and thicknesses well. So size ya bahasha na pia thickness, kama ni size, unajua kuna bahasha nzito kuliko zingine, kuna zenye depending on the material, kuna zingine ni rahisi na kuna zingine ni ngumu. So hii inkjet printer inakuwa nzuri sasa kuhandle size and thicknesses. Also ikikuja na laser printer, na laser printer tulisema zinatumia heat and pressure. Pia huwa zina print, lakini there is a challenge. We say they also print on envelopes, but they work best with heat resistant materials. Juu laser printer hutumia joto na pressure, inafinya hiyo bahasha.
ama inafinya karatasi ndio rangi ishikane vizuri na karatasi ama hii envelope. So hii bahasha yako kama haiko heat resistant, ikichomwa sana, kuna vile inaweza chomwa icause what you call wrinkling, ianze kukunjika huko ndani. Kitu ingine inaweza fanya, can damage adhesive flaps. Hiyo flap ya bahasha yenye unafunga bahasha nayo inakuanga na gum, ndio tunaita adhesive flap. Inaweza iharibu hiyo flap, pengine ikue vile imeingia, especially kama ni banker envelope, vile imeingia inakuwa ama inakataa kutoka ama inakuwa inakunjika huko ndani. And also it can seal the envelope because inatumia pressure mingi sana. Tukikuja hapa kwa juu, inatumia pressure mingi sana, vile hii bahasha inapita kwa machine inakuwa sealed, inafinywa sana, hii gum inashika kwa karatasi ama hii, unapata hiyo bahasha hata uta struggle kuifungua tena, na pia inaweza fungika kabisa, ushindwe kuifungua. So ikikuja ni kuprint na laser printer, just make sure hizo bahasha ziko tu sawa. Na pia kitu kingine kama laser printer inakuanga inaweza kuwa na settings, especially this type of laser printer Konica Minolta BizHub inakuanga na settings different. Ikikuja sasa ni kuprint kwa bahasha, so inaweza kosa kuhandle size, some different sizes and also especially the size. Ndio tumesema ikikuja ni kuprint bahasha, if you have an inkjet printer inakuanga the most suited ikikuja ni kuprint different sizes and thicknesses. But both of them, if what you have is a laser printer, tafuta tu yenye iko heat resistant na bahasha ziko high quality. Mambo mengine unafaa kunote ikuprint na bahasha, make sure you load the envelope correctly according to how your printer works. So bahasha, because of the flap, hiyo kitu ya kufunga, lazima uiweke kwa machine ukiensure ati ile side inaprintiwa sio side iko na flap, ama sio side unafunga bahasha yako nayo. So lazima uangalie vile printer yako hufanya kazi, ndio make sure hiyo bahasha vile inaingia ita print vizuri. So some printers require the flap facing up while others need it facing down. So hii flap ya bahasha inaweza require ilale chini or ikuwe on the downside, or it's going to face on the upwards when printing, ama vile unaweka hiyo bahasha ndio ingie kwa machine. So hapo sasa inakuja kustudy, you need to study your machine ndio ujue vile hiyo bahasha ita print vizuri. And also it's always good practice, kabla uprint mingi, print moja uone vile itatoka. Ikitoka vizuri, sasa unaweza print hizo zingine. Next thing, you might require to open the flap when printing. Sasa hii flap ya bahasha yako inaweza hitaji uifungue. Although in most cases kama ni kuifungua, labda ukuwe sasa na inkjet printer, inaweza hitaji uifungue hii flap ama hii, ndio sasa ukiprint hiyo bahasha sasa itaingia vizuri kwa machine, haitajifunga, na pia hii flap haita affect vile na print. So that's another thing to note, that you might require to open the flap when printing. Next thing is that most printers have a setting to be selected when printing on envelopes for best results. So unapata printer Kama ni tuseme inkjet printer like Epson, iko na setting ya envelope. So wakati una print, una select that you are printing on an envelope. Like also laser printers also have that setting. Ukiprint una select, kuna setting fulani iko hapo ndani, una select that you are printing on an envelope, ndio mashine ijiset vizuri iweze kuprint your envelope vile inafaa. Juu envelope actually hadi kupull vile mashine ina pull ama inachukua hiyo karatasi ndio ingie kwa machine, bahasha inahitaji speed kidogo ndio isiharibike, sio kama karatasi. So you need to select that setting ndio bahasha zako pia ziprint vile inafaa. So to conclude, printing on envelopes makes letters and invitations look professional. They make letters and invitations look professional, helps with branding and makes special purpose envelopes easy to identify. So ku print on envelopes inafanya bahasha yako ikae professional. Kama ni branding, itakusaidia na branding, na pia kama ni for a special purpose like a wedding, for churches, itakusaidia na identification. So both inkjet and laser printers can print on envelopes, but you must load them correctly to avoid jams or damage. Lazima uziweke vizuri kwa printer ndio ziprint vizuri, and ensure you buy printable envelopes. Sio envelopes zote unaweza print nazo, so make sure ukibuy, kama unajua uta print on them, ensure you buy quality envelopes zenye zinaweza printiwa. So that's it for this video. Thanks for watching. Usisahau ku like, leave a comment, share na sana sana subscribe. I'm Gathiu. See you in the next video.